Westi,
Niambie Kidoti.
vipi sasa kuhusu ile jambo langu nilokuambia? Maana naona kimya tu.
Unajua wewe ni mtu mzima na mazingira namna ambavyo anazungumza moja kwa moja tayari amekwisha sema. Mimi nafikiri kwamba maybe utakuwa umeshajiongeza kujua mpaka sasa.
Sasa nitajiongeza vipi na wewe hujaleta kuniambia chochote? Mimi nimekaa na kusubiri wewe unipe feedback.
Kidoti, sihitaji kutamka chochote. Mazingira, nyakati tayari vimekwisha zungumza Kidoti.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba umenikubalia?
Unajua leo niko na nguo nyingi sana za kufua. Kwa hiyo napenda ukanifulie. Vipi? Tuondoke. Twende.
Haya mwanangu, umeniita nije, nimekuja kukusikiliza, unasemaje?
Mimi nilikuwa nataka nikuombe ushauri kama mama yangu, kwa sababu wewe ni mtu mzima kuliko mimi na kuona kama mama yangu mzazi. Na pili, pengine mwenzangu umeshapitia maisha kuliko mimi. Kutokana na maisha ambayo naishi na mume wangu humu ndani. Yaani na wewe vingi unavifahamu kwa sababu unaona. Kwa nilikuwa nahitaji ushauri, labda kuna vitu haviko sawa, nifanye nini ili haya mambo yaende sawa.
Sawa. Mimi ni kweli ni mama yako, kwa sababu kwa umri uliokuwa nao unastahili kuniita mama kweli. Na kuhusu masuala ya ushauri, ni sahihi, naweza nikakushauri. Sasa sidhani kwangu mimi kama nitakushauri uzuri kizuri au kibaya. Kwa jinsi maisha yenu mnaoishi hapa ndani na mpaka stage hii uliofikia leo, mimi kwangu naiona ni ngumu. Na kwa sababu umetaka ushauri kutoka kwangu, ushauri wangu mimi ni bora tu ukaachana naye huyu mwanaume. Maana kwa staili hii uliofikia, iko siku anaweza akakutia chongo au akakupa ulemavu wa aina yoyote ule. Sasa hapo hasara itakuwa kwa nani? Hasara itakuwa kwake, itakuwa kwako. Kiangalia kiungo kimoja hauna, haulao. Kama hujaacha kiungo, basi hata uhai wako unaweza ukaacha. Ushauri wangu ni huo tu. Kama utakuwa mzuri fanyie kazi, kama utakuwa mbaya basi achana nao. Kwa hiyo ushauri wangu mimi ni huo tu. Ni bora uachane naye. Kwanza umri wako ni bado mdogo sana. Halafu ni bado mzuri, binti mzuri. Eh? Mwanamume yeyote atakaye kuona anavutiwa na wewe kwa sekta yoyote uliyokuwa nayo. Kwa hiyo ukisema ung'ang'anie hapa, litakalo kuja kukukuta lingine itakuwa zaidi ya hilo. Nimeshuhudia mwanzo mwisho. Maana kipigo cha kupatia jana kile sio cha kawaida. Huwezi ukampiga mtoto wa kike kiasi hicho. Kwa hiyo ushauri wangu ndio huo tu.
Yote tunatakiwa kuongea.
Tunatakiwa kuzungumza kuhusu nini? Kuhusu nini Mudi? Mimi na cha kuzungumza. Au kama lipo la kuzungumza basi liongee hapa hapa.
Unaona uko sawa?
Nimekuwa nikikwambia mara nyingi sana uachane na mimi. Lakini wewe ukawa ni kichwa ngumu husikii. Na nahisi leo umejionea wazi. Kwa sababu huyu unayemwona hapa mbele yako ndio mpenzi wangu. Kwa hiyo iwe mwanzo na mwisho leo kunifuatilia.
Sikia. Ni muhimu sana.
Nilikuamini bila kuuliza, nilikupa moyo bila masharti. Kila tabasamu lilificha kivuli, kila ahadi ilikuwa na mwisho. Penzi lilikuwa sumu kali, pole pole likaniua ndani. Penzi lilikuwa sumu kali, pole pole
Sawa mama, siwezi kusema ushauri mbaya au mzuri.
likaniua ndani.
Umenishauri kutokana na maisha ambayo naishi humu ndani na kwa mtazamo wako. Lakini wewe ulishawahi kuishi na mwanaume au kuolewa?
Huu mlio uliokuwa nao mwanangu, nisiolewe? Hapana. Mimi nilishaolewa. Babake Haira tulioana kabisa na tumeishi wote muda mrefu sana. Lakini katika maisha yetu yote hatujawahi kupigana. Kuna vitu mwanamume huwa anavipenda na vingine huwa havipendi. Mwanaume anahitaji kulelewa kama mtoto. Mwanaume anataka yani kile anachokihitaji apatiwe kwa wakati. Ila wewe utakapohitaji huwezi kupatiwa kwa wakati. Mwanamume anampenda mwanamke aliyokuwa msafi, anayejipenda na mwenye kujiheshimu na mwenye kumheshimu yeye mwenyewe, mwenye kujitunza na kujijali pia. Anataka akirudi mwanamume hakukuta umeshaoga. Hiyo ni sifa ya mwanamke. Mwanamume akiwa kazini, unajua kabisa muda huu mume wangu anarudi kutoka kazini. Unachukua maji yako unaenda unaoga, unakaa jikoni unapika vizuri, akirudi akikuta chakula ndani kipo safi, kimeshaandaliwa. Afike haoge, hale, halale. Sasa kama kuna makwazo yoyote uliyokuwa nayo katika moyo wako, usimpe ukiwa kitandani. Maneno yoyote uliokuwa nayo moyoni mwako mpe akiwa sebuleni. Hivi labda nikuulize swali. Kuna siku yoyote ambayo uliweza kumwambia neno lolote ile akakuletea labda makasiriko? Kwa hiyo ushauri wangu mkubwa mimi ni huo tu mwanangu. Hayo yote ni maisha, yapo popote pale yapo. Leo upo kwa Mwamposa, kesho utakuwa na mtu mwingine. Kwa hiyo nilichokuomba mimi ni bora ukatoka hapa ukatafuta maisha mengine, maana hiko siku Mwamposa atakuua.
Sawa mama, mimi nimekuelewa, lakini ina maana kwenye maisha yenu hamjawahi kugombana kama sisi hivi. Ina maana mimi imezidi, si ndio?
Hapana. Mimi sijawahi kupitia maisha aliyokuwa nayo. Maana maisha aliyokuwa nayo ni magumu sana. Kwa mimi moyo wa mimi ndio siwezi hata kuvumilia. Ile kitendo cha kuachiwa hela ndogo. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wiki, mwezi. Hiyo hiyo hapana. Kupo kukosea. Mwanamume anakosa, muda mwingine anakosa kweli na unavumilia. Lakini kila siku haya na kipigo juu. Hapana mwanangu. Kwa huko mimi sijawahi kufanyiwa hivi.
Na kwa nini mmeachana?
Kwa hiyo wewe unataka nikupe ushauri au unataka siri ya maisha yangu huijue yani, si ndio?
Hapana mama, nimekuuliza tu.
Yaani unataka ushauri, sasa unataka nikupe siri yangu ya maisha yangu yote. Hebu ondoka kwanza.
Basi mama yangu, asante kwa ushauri wako, na pia kama nimekukosea kukuuliza hivyo naomba unisamehe, sitarudia tena.
Inuka basi uondoke.
Wewe mwanangu vipi?
Fresh vipi?
Safi, mbona hivyo umenyongea nyongea?
Mwanangu yaacha tu.
Mbona hivyo kuna nini?
Sikufichi mwanangu. Hakuna siku ambayo nimeumia kama leo. Yeye ndio imeniuma sana.
Shida nini?
Sule demu wangu yule Kidoti. Nimemkuta na yule mpangaji mwenzako yule. Alafu sasa yani nimemkuta kwenye staili ya romantic kabisa. Mbaya zaidi, yani eti mchizi ananifanya mimi tambo. Yani kabisa ananiletea mimi tambo.
Yule jamaa ajikuta nani? Yaani kwa nini kila mtu anataka kugombana naye rafiki yangu? Anashindwa kutafuta demu wa peke yake rafiki yangu mpaka kuja kuingia kwenye mademu ya watu. Kwani anatafuta nini yani mshikaji? Yaani anajikuta nani yani? Eh? Unajua yule mshikaji mimi unajua simuelewi kabisa unajua. Unajua hata mimi pigo anazoleta kwa mke wangu unajua sizielewi unajua. Nakwambia shua ujue. Oya mimi kuna siku nimewakuta mwanangu anacheza cheza michezo yao yani sijawaelewa kabisa yani. Alafu nimejaribu kuongea na mama watoto kanijibu tofauti, oh si mazoea tu. Eh? Wakati mimi nasikia yule jamaa anampaga mpaka vibukubuku vyake mke wangu. Ila sasa asichokijua kwako kayakanyaga.
Sasa mwanangu amekufanyia ujinga alafu nakaa kimya tu muda wote huo mwanangu. Kweli? Unajua mwanzo nilimteka nikamtisha tisha tu. Lakini this time mimi pale namteka. Alafu naenda kumchoma moto. Namchoma moto kwa sababu nikimwacha yule mimi demu wangu utakuwa namkosa kweli.
Nakwambiaje? Yaani kwako wewe kayakanyaga. Mimi ninavyokujua mwanangu wewe upitishi siku. Yaani wewe mfanye unachokifanya wewe mwanangu afu safi tu. Yaani sasa hivi tunapoelekea ugomvi wangu mimi wewe utauingilia na ugomvi wako wewe na mimi nitauingilia. Yaani mimi na wewe tutakuwa letu hili moja kwa sababu hawezi kuja kujifanya yeye baba kwa mtaa.
Ndio amenipa wazo. Ndio tumpaka mafuta yule. Tunamfanyia muwarisha babi. Yule demu mimi nimemzingatia kinyama yule. Kwa afya yule, lakini mimi nimegharamikia magharama kibao. Alafu anajifanya kuja kunitumia tunilishia mbele yangu, ananitunilishia yani mimi.
Sasa mwanangu naye nilikwambiaga mimi Mbea mademo mwanangu unawagea kibao 20, 30, sijui ukipata zote unampa, unaona sasa. Si nilikwambia mwisho wa siku ndio hii hapa sasa. Sasa hapo unalia na mengi ukifikiria gharama zako, ukifikiria unavyompenda. Mwana bora mimi ndio maana mimi ulikuwa unanishauri sijui mke wako unamwachia 2000 sawa sawa tu. Wanawake wana fadhila hawa. Yaani hapa tunapambania mapenzi tu. Hatuna lolote. Yaani mshikaji tunagombana naye kwa sababu ya mapenzi. Sasa ona kama mimi mwenzako. Mimi mwenzako mimi hapa mimi napambania mapenzi, tusipambanie gharama. Wewe sasa unapambania mapenzi, gharama zako ukifikiria unazipataje?
Poa mwanangu, mimi nimekusoma.
Wewe fanya hivyo sasa mwanangu.
Ila zingatia mafuta.
Yaani kuna swala la mafuta kwangu, swala la mafuta kwangu limeisha hilo.
Mimi kitu naanza kumfanyia yule mshikaji yule, nitakuja kusimuliwa.
Hiyo imeisha kaka, usiongee sana watu watasikia.
Mafuta.
Oh bro, vipi?
Hivi mwanangu, mbona unajipendekeza sana? Eh? Hivyo umuone mtu aliyekukataa yukoje? Lazima unisalimie mimi hapo. Afu ujue mwanangu mimi nakumind kinyama ujue. Umenielewa? Yaani mimi ujue sijisikii kuongea na wewe kabisa yani. Unajua nitakuja kufanya kitu kibaya wewe. Humu ndani wote watu waamini ujue. Wewe unanisalimia kama nani kwani? Eh? Yaani unanichukuliaje yani? Unaona mimi boya sana au sio? Eh? Alafu sasa hivi mwanangu naona kama unaendelea kujichanganya yani. Naona unaenda kuingia sasa hadi kwenye mikono ya Mudi. Hivyo unamjua Mudi wewe? Au unamchukulia Mudi kama mimi?
Yaani brother, yani unamwongelea Mudi? Unanitishia Mudi? Mudi huyu kakimbizwa na mwanamke hapa, amepigwa na mandala, amekimbizwa, unasema Mudi.
Oya, kwani wewe unajikuta nani wewe? Wewe unajikuta nani wewe?
Unajua unakosea kitu kimoja yani, kumzungumzia Mudi. Yaani Mudi yule pale mimi anakimbizwa na mwanamke afu mimi eti aje nizingue kweli? Ah jamani, hapana. Mimi sasa hivi yani yule kumuogopa hakuna hicho kitu.
Oya, wewe blazameni. Hivi unaweza kuvumilia misondo ya Mudi wewe? Eh? Unajua wewe mzuri tu ujue wewe. Alafu wewe hujaingia kwenye mikono ya Mudi. Yaani wewe utamwagiwa mafuta. Hujasikia stori zake? Ah. Yule dhaifu kwa mademu tu, ila sio kwako wewe. Yaani wewe anakubana vizuri tu na anakukamua vizuri yani na anakunyonya mate. Mimi nakwambia.
Blaza, labda akunyonye wewe kaka.
Au sio? Leta mizalao.
Sio dharau. Kwa sababu gani? Yaani wewe haiwezekani yani kitendo cha kuanza kunikompea na Mudi anayekimbizwa na mwanamke, na maana mimi unanikompea na ule demu, au si? Yaani kwamba demu ni mbabe kuliko mimi.
Afu nisikilize mwanangu. Mimi sitaki unifuatilie wala sitaki unishobokee. Mimi sina shobo na mtu aina yoyote. Sio, unanielewa mwanangu?
Wewe jamaa wewe mwanangu wewe umeusho sana bwana. Hebu acha matani hivyo bwana. Wewe vipi jirani bwana wewe?
Jirani yako nani? Mimi ndio nimekwambia uje kupanga kwenye nyumba. Oya, umu hatujuani mwanangu. Umu msituni. Kila mtu ajue jinsi gani ya kutafuta njia ya kutokea. Umenielewa eh? Sio mimi, sio mke wangu. Oya we. Oya. Huu mtumbwi wa vibwengo. Umenielewa eh? Mimi waga aishi mpaka aishi. Blood push. Push push.
Ah bwana jamaa bwana kanidharau sana. Yaani mwanangu ameona mimi unaweza kunikompea na si.